Ambaye yuko na ushuhuda tafadhali aje hapa mbele, aje hapa mbele, akimbie, akimbie. Tafadhali tupate watu wawili alafu tutarudi kwenye neno. Thank you. Karibu mtu wa Mungu, tuanze.
Shalom.
Ongeza sauti kidogo boss.
Shalom kanisa. Mimi namshukuru Mungu. Nilikuja hapa nikiwa natembea na fimbo moja. Na nilivyoombewa nilipona hapo hapo. Mguu wangu ulikuwa umevunjika.
Hebu tumsikie vizuri. Mguu wako ulikuwa
Mguu wangu ulikuwa umevunjika na ulikuwa una kidogo, yani nilishonwa na umevunjika. Kwa hiyo nilikuwa siruhusiwi kuwekewa muogo mpaka mshono upone, lakini nilivyoombewa na mtumishi mshono umekauka na mguu wangu umejiunga bila kwenda hospitali.
na mguu umefanyaje?
Umejiunga mtumishi.
Mifupa imeunga.
Na
Hebu tumshangilie tena Yesu. Wangapi wanakumbuka hiyo? You see, najua sikutaka sana ni post. Sasa nilipopost mtu mmoja akasema huu ni uongo kabisa. Tumtukuze tena Yesu. Thank you.
nilivyorudi hospitali, daktari alishangaa akaniambia umefanya nini? Nikamwambia nilienda tu kwenye maombi. Akaniambia uko kwenye kanisa yako inabidi unipeleke unakosali.
Jesus. Thank you Jesus.
Na kingine namshukuru Mungu pia, huu mguu ulikuwa umeshaanza kuwa mweusi sana, yani ulikuwa kwa sababu nimevunjika, kwa hiyo lazima uwe mweusi. Kwa hiyo Mungu ameubadilisha, sasa hivi mguu wangu umerudi kuwa kawaida, haujavimba.
Ah ah. Ah ah. Hebu ngojeni watu wa Mungu. Hii sio hata ya kiroho, ni ya kimwili. Kama Mungu, kumbuka alisema mguu wake ulivunjwa kwa kuangukiwa na geti, si ndio? Kama Mungu anaunga mfupa kimwili, kwa nini asiunge hiyo biashara? Kwa nini asiunge huo uchumi? Hebu naomba tumlete Mungu kwenye vitu vya kimwili. Unajua tumebaki tu tunahisi ni Mungu wa vitu vya rohoni. Mfupa wa kimwili, mguu wa kimwili. Sema Roho Mtakatifu, unga maisha yangu. Unga maisha yangu tena. Unga uchumi wangu. Unga maisha yangu katika jina la Yesu. Wow.
Na kingine mimi nilikuwa ninamiliki biashara ndogo, lakini Mungu kanipa biashara kubwa. Sasa hivi ninaajiri.
Hey. Sasa hivi anaajiri. Thank you Jesus.
Namshukuru Mungu sana kupitia madhabahu. Mungu katika kila siku nikija hapa Mungu anazidi kunibadilisha, na nilivyopona mguu Mungu ndo amezidi kunishangaza. Namshangaa Mungu wa mahali hapa, namshangaa kabisa.
Akiponya anaponyesha vyote. Akikuweka huru anakuweka huru kweli. Hivi nani alikuleta hapa?
Nilikuwa napita kwenye Facebook.
Aha.
Nikakuona, ndo nikaanza kufuatilia kwenye Facebook. Kwenye Facebook nilikuwa sijawahi kuwaza kwamba nitakuja hapa.
Baada ya kuangukiwa na geti?
Hapana, nikawa nakuja. Nilipokuja siku hiyo ndo nikarudi nyumbani, ndo nikaangukiwa na geti, nikawa nakaa ndani tu naumwa.
Oh.
Baada ya kuumwa siku hiyo mimi paka kuja na fimbo, ni kwamba ni roho ni, yani niliona umepost. Nikasema kwa nini nisiende hivyo kwa shida? Mtumishi, nilikuwa hata nikikaa kwenye kiti mimi naumia, nalia.
Lakini thank you.
yani nilikuwa
Mimi ninahisi kuna namna hatujamuelewa Mungu. Na kitakacho kuambia watu hawana imani. Unajua kuna baba mmoja aliniambia hivi baada ya yule dada kutembea siku ile, akasema natamani arudi tuone nini kilichojiri baada ya pale. Tumshangilie tena Yesu. Mungu arejeshe kila ulichowahi kupoteza. In Jesus mighty name. God bless you sister. Karibu.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kunipa madhabahu sahihi. Kwa kuwa kupitia madhabahu hii Mungu amenitendea mambo ambayo mimi mwenyewe nisingeweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo matatu ya kumshukuru Mungu. Cha kwanza, namshukuru Mungu amenisaidia nimefaulu vizuri mtihani wangu wa kidato cha 6.
Wow. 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 Wow.
Kingine namshukuru Mungu nilichaguliwa kwenda jeshi, nimeenda kule amenihifadhi na mabaya yote, amenisaidia mpaka nimerudi salama.
Umetokea jeshini. Tumshangilie tena Yesu. Aha.
Kingine namshukuru Mungu nilifanya application ya chuo, amenisaidia nimepata chuo kizuri.
Tumshangilie tena Yesu. Oh. Yesu, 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 Yesu.
Shalom Church.
Shalom.
Shalom Baba.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa mambo ambayo amenitendea. Ametenda mengi, ila kubwa kuliko ambalo mpaka sasa hivi nalitafakari ni la tarehe 26 mwezi wa 8. Ilikuwa ni siku ya kuvushwa, kupakwa mafuta ya kuvukwa kwa kuombewa. Kabla baba hajaomba, nilikuwa nimekaa upande ule pale, akatamka neno la kinabii akasema kuna mtu namuona hapa, Mungu atamvusha na atampeleka mahali pakubwa, japokuwa alikatia hilo jambo tamaa. Pokea kwa jina la Yesu. Mimi nilisimamishwa kazi mwaka mzima, nilikaa nyumbani. Nilipitia changamoto mpaka biashara yangu nilifunga. Siku moja nilimshirikisha baba, akaniambia ina maana miezi yote hiyo ulikuwa unalipa mahari, umeshindwa kulipa hadi kodi. Kile kitu kiliniuma sana. Nikamwambia Mungu, kwa sababu umewahi kufanya mengi, naomba ukafanye. Basi mimi niliacha kuombea kutokupata kazi. Kuna kaka mmoja alitoa ushuhuda hiyo siku, akasema nimefukuzwa kazi lakini nina amani. Baba akasema yani nimebarikiwa na huyu mtu kitu alichokisema. Mimi nikawa nimekaa pale nikamwambia Mungu, sitaki kuombea chochote, ninaomba nipe kitu, yani nimuombee hata mtu yoyote. Basi ikawa nafanya hivyo. Baba alivyotamka lile neno, hapo hapo nikasema napokea kwa jina la Yesu. Bosi wangu akanipigia simu nirudi kazini. Hapo hapo.
Ah, kwa neno moja kutoka kwa Bwana, mshangilie tena Yesu. Mtukuze tena Yesu. Oh.
Na nilisimamishwa kazi yani kwa kitu cha ajabu sana. Nilipata shoti ya karibia milioni 5 kama sio 8. Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu bosi wangu alielewa, akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo kwenye maombi. Wapi? Ngulelo. Akaniambia ukitoka naomba uje nyumbani. Nikamwambia kwani kuna shida? Akaniambia Eliza, nakurudisha kazini. Nilikuwa nimeingia kwenye maombi, Mungu amenionyesha wewe ndiyo mtu sahihi. Nilikaa pale nje nililia sana. Nikamwambia Mungu wa Mwalimu Onesimo, nikupe nini? Nikurudishie nini mimi? Nilipotoka hapa nikamwambia Mungu nirudi kwa kibali kile kile, nirudi kwenye nafasi yangu ile ile. Tunadili na biashara ya simenti. Niliporudi kazini, bosi wangu mwenyewe alishangaa, ameleta semi nzima yenye mifuko 640 kwa dakika 50 mimi nimezimaliza, na ilikuwa sio jambo la kawaida.
Wow, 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 wow. Jesus.
Kupitia ushuhuda wa huyu dada alikuwa amevunjika mguu. Kwanza kabla ya hapo kuhusu ishu ya redio, nikanunua kiredio, nikasema mimi nanunua, nitakuwa wa kwanza redio itakapofunguliwa tu nitakuwa wa kwanza kusikiliza.
Kufungulia.
Yeah.
Safi.
Basi kupitia ushuhuda wa huyu dada, ni mimi baba nina tatizo, nakula sana udongo. Yaani kwa siku ninaweza nikala pisi 10.
Udongo.
Ndio. Najionea hadi huruma. Yaani sometimes nikienda chooni haja kubwa najisikia hadi huruma. Nikamwambia Mungu, huyu dada aliyevunjika mguu akaungwa, mimi ninakuamini wewe. Maana madhabahu ile imenitendea mambo makubwa. Kupitia huyu dada na mimi udongo sintakula tena. Maana nilikuwa nikila, nikienda ninapokula, kila napoenda hospitali napungukiwa na damu. Napungukiwa na damu. Juzi kushinda jana nimeenda kupima nikaambiwa damu iko 9.7. Kwa hiyo nilikuwa naumwa na kichwa sana. Jana nikamwambia bosi wangu naomba niende kwenye maombi saa 3 mpaka saa 7 nitakuwa nimerudi kazini. Akaniambia umepona? Nikamwambia kichwa bado kinaniuma. Akaniambia kiri uzima. Nikamwambia kuna mahali naenda kubonyeza kidude, nitarudi ni mzima. Kweli nimekuja naumwa, hata macho yalikuwa sioni. Nimesifu na kuabudu, nimecheza cheza, mimi kichwa kimepona kabisa.
Tumtukuze huyu Yesu mzuri, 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 mzuri.
Kwa hiyo kupitia ushuhuda huu na kiu ya udongo imeisha kwa jina la Yesu.
Wow. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Rita Fanuel, nimeokoka na mpenda Yesu. Na ushuhuda wangu, nilimwomba Mungu kwenye mtihani wangu wa la saba anisaidie, naye amenisaidia nimefaulu.
Tumshangilie tena Yesu.
Pia nilimwomba Mungu kwenye mtihani wangu wa form 2 anisaidie, naye amenisaidia.
Wow. Thank you.
Na namwomba Mungu kupitia ushuhuda huu pia akanisaidia katika mtihani wangu wa kidato cha 4 nikafaulu vizuri.
Wow. Thank you. Mungu akubariki. Thank you, thank you, thank you. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Na mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu na kumshuhudia matendo makuu aliyonitendea mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu mwezi wa 3 ilitokea ajali mbaya ya mtoto wangu wa kwanza. Alipata ajali, aligongwa na mwingine na yule aliyemgonga akafia pale pale, lakini yeye Mungu akawa amemnusuru akawa hai. Nilishughulika naye hospitalini, Mungu akamsaidia akapona. Na baada ya hapo nikaja nikamtolea Mungu sadaka ya shukrani, lakini sikuwahi kushuhudia. Baada ya hapo nikaingia kwenye jambo fulani ambapo adui alitaka pia kumuua mke wangu. Nikaomba Mungu na akawa amepisha mbali hiyo. Tarehe 11 mwezi huu wa 9 nikaenda nikawa nimekata mti fulani. Nilipoukata ule mti ukaanguka ukalala juu ya mwingine. Nikaona kwamba itakuwa ni hatari nikiacha pale watoto watakuwa wanapanda alafu nao watakuja watapata shida. Nilipoukata ule mti ukaja ukaanguka, lakini kwa bahati mbaya ukanipiga, ukaniangukia, ukaniumiza haswa. Lakini nikamuona Mungu kwa sababu ulipoanguka ule mti ukazuiwa na mti mwingine kama futi 4 kutoka juu kuja chini, yani ukawa haujanilalia, umenipiga nikaanguka chini, kalala chini pale, lakini ule mti ukazuiwa na mti mwingine hauna tawi, lakini Mungu kimiujiza akazuia ule mti. Niliumia, mgongo wote ulivimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulinipiga mgongo wote ulivimba, kuanzia kiuno mpaka huku begani ulivimba. Nilipoenda hospitalini hata daktari alishangaa akasema, hii ajali ni kubwa mno. Lakini sikuwahi kukaa au kulala. Mpaka leo niko mzima. Yaani hata waliokuja pale wakaangalia lile tukio walishangaa mno kwamba umeponaje kwa tukio kama hili, maana mti kuanguka na kukupiga ilikuwa ni kitu cha kufia pale pale, lakini Mungu akawa amefanya miujiza nikawa hai mpaka leo. Kwa hiyo
Hallelujah. Asante Yesu kwa ulinzi, asante Yesu kwa ulinzi.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa sababu toka nimefika madhabahu hii, kila nikikanyaga katika madhabahu hii narudi nikiwa tofauti nyumbani.
Amen.
Nilikuwa sikubariki kwenye familia yangu, lakini sasa familia zangu wote wananipigia simu kujua una hali gani. Mikono ilikuwa inawasha kila wakati, lakini sasa hivi mikono haiwashi wala miguu haiwashi.
Hallelujah.
Siku hiyo aliita kwamba wale wenye matatizo ya macho wapite hapa mbele, hasa wale wenye ukungu pia watoke mbele. Mimi nilitoka kwa kweli, ule ukungu haupo kwenye macho yangu. Namtukuza sana Mungu.
Hallelujah. Thank you. Mungu akubariki madam.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa nimemuona Mungu wa speed. Mimi ninasoma Arusha Technical College. Kulikuwa na ajira mwezi wa kwanza za TANROADS Arusha. Nika apply, nikamwambia Mungu, ukinipa hii kazi mshahara wangu wa kwanza nitakupa. Roho Mtakatifu akaniambia mshahara wa kwanza kila mtu anatoa, fanya kitu zaidi. Nikamwambia basi nitakupa miwili ya kwanza. Then nikaenda kwenye interview, Mungu akanipa ile ajira.
Tumshangilie Yesu. Oh.
Ushuhuda wangu wa pili, nilipofika kazini, wenzangu wakaniambia usije ukawaambia kule HQ kama unasoma, kwa sababu hawatokukubalia kwa chochote. Kama unaweza soma kwa siri, uwe hauji kazini lakini unatoa labda sababu za uongo. Sasa nikajiambia nitoe sababu za uongo, naenda shule siji kazini. Siku moja nikakaa moyo, nikaona nimpigie bosi wangu. Sikuwahi kumwambia nasoma, nikampigia bosi nikamwambia wiki hii sitokuja nina mitihani. Hajui kama nasoma. Nikamwambia wiki hii sitokuja nina mitihani. Akaniambia Hamna shida, wewe ongea na wenzako. Yaani nikamuona Mungu kwa namna ya tofauti kabisa.
Wow.
Ushuhuda wangu wa mwisho umetokea wiki za karibuni, wakati mimi natokaga kazini saa 1 usiku kama nimeingia shift ya asubuhi. Lakini kwa bahati nzuri hiyo siku wenzangu wanaonipokea shift wakaja saa 11. Kwa hiyo ikabidi niwahi kuondoka. Nimepanda gari, Roho Mtakatifu akaniambia, nikawa nimekaa na dada mmoja. Roho Mtakatifu akaniambia sijakuaisha uende nyumbani uje ukae tu hapa kwenye gari. Sasa nikawa na shauku ya kumshuhudia yule dada habari za wokovu. Sijawahi kumshuhudia mtu habari za wokovu. Nikajikuta sijui ilitoka wapi, nikamshuhudia yule dada akaokoka pale pale kwenye gari. Ni mengi ila kwa hayo matatu namshukuru Mungu.
Wow, thank you. Naomba niseme kitu hapo. Kuna kitu amesema. Alisema nitakupa mshahara wa kwanza. Alafu akaambiwa fanya kitu cha zaidi. Sasa haimaanishi na wewe ufanye hivyo. Sasa kitu ambacho nataka nikiseme ni nini? Roho Mtakatifu kuna saa anampa mtu ufunuo binafsi. Sio, unanielewa? Na moja ya faida ya wewe kumjua Roho Mtakatifu kibinafsi, kuna saa Roho Mtakatifu atakufunulia vitu kibinafsi. Kwa mfano, kuna huyu aliyeshuhudia addiction ya kula udongo. Yeye anafikiri ni yeye alijisemea, lakini Roho Mtakatifu akamwambia hivi, kupitia huyu ambaye mifupa imeunga papo kwa papo, na wewe unaweza ukawa huru. So kazi ya Roho Mtakatifu kwako mara nyingi ni kukupa wewe ufunuo binafsi. Kuna mtu mwingine mwenye addiction ya kula udongo, Roho Mtakatifu anaweza akamwambia wewe funga siku 3, au mwingine akamwambia wewe sifu, au mwingine akamwambia wewe shangilia tu, au mwingine akamwambia wewe nenda pale madhabahuni, gusa tu madhabahu, ondoka. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu kibinafsi kwa ajili ya maelekezo binafsi. Hii ni kwa sababu tunaweza tukawa na matatizo yanayofanana, tunaweza tukawa na changamoto inayofanana, lakini Roho Mtakatifu akatupa utatuzi tofauti. Si unanielewa? Fanya kitu cha ziada miezi miwili. Mwingine anaweza Roho Mtakatifu anaweza akamcheki mwingine, huyu kwenye utoaji, huyu atakufa, usitoe chochote. We imba, we imba, we chapa pambio. Kwa sababu kwa hiyo anatembea na mtu kutokana na alivyo. Na ukishaona unajikuta unatamani kumwambia mtu aokoke, maanake sasa unatembea na Roho Mtakatifu ipasavyo. Moja ya dalili ya uhai wa ushirika na Roho Mtakatifu ni kusukumwa vipi, kwa nini asiokoke? Kwa nini asiokoke? So nimeipenda sana ya huyo kaka. Tumshangilie huyu Yesu. Tumshangilie tena Yesu. Now, kwa matendo haya, mifupa, uponyaji, ajira, marejesho, kibali, mimi napendelea mikono kuwa juu kuliko kushangilia, kwa sababu hata hujaelewa. Do you see, church is the only place where we don't listen. Kiongozi wa nchi naweza nikamfanyia hivi, kiongozi wa chama chochote naweza nikamfanyia hivi, ila siwezi kumfanyia hivi. So hapo ndio mahala pekee pa kumheshimu zaidi kuliko hii. Weka mikono yako miwili juu, walioshuhudia warudi madhabahuni. Inua mikono yako miwili juu tafadhali. Anza kumshukuru Mungu kwa uponyaji, kwa ujazo wake, kwa miujiza ya kazi. Walioshuhudia tafadhali wote waje hapa mbele, waje hapa mbele, waje hapa mbele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sogea tu madhabahuni, mtu wa Mungu. Kushuhudia ni kushinda. Kuna mafuta yatokanayo na kushuhudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kushuhudia ni kukamilishwa kwa miujiza. Ninampaka mafuta ya kukamilishwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwenye Luka 17:17, yule aliyerudi kukushukuru ulikamilisha mambo yake. Huyu dada amerudi kukushukuru. Yale mafuta ya kukamilishwa ninayaachilia juu yake sasa. Dada, kamilishwa, kamilishwa katika yote.
Katika jina la Yesu Kristo. Yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda ya kukamilishwa na achilia juu yako, elimu yako ikakamilishwe, maisha yako yakakamilishwe in the mighty name of Jesus. Yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda na achilia juu yako, na achilia juu yako, enda ukakamilishwe now. Yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda na achilia juu yako, na achilia juu yako, nenda ukakamilishwe, nenda ukakamilishwe, nenda ukakamilishwe, nenda ukakamilishwe katika jina la Yesu Kristo aliye. Kushuhudia ni kushinda, kushuhudia ni kukamilishwa. Nenda ukashinde zaidi, ukakamilishwe katika yote, katika jina la Yesu Kristo aliye. Mafuta yaliyo kwenye agano la ushuhuda na achilie juu yako, nenda ukakamilishwe, nenda ukatimizwe yote, nenda ukashinde zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye. Baraka zako
Zako hazihesabiki,
oh.
wema wako hauzoeleki. Umefanya hili,
Ili umefanya lile, umetupa jina Baba ni kushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki.
Umefanya hili,
Ili umefanya lile, umenipa jina Baba ni
kushukuru.
Twende tumshukuru tena, twende tumshukuru tena. La kazota la mande, tunakupa kila utukufu, tunakubariki. Zila mande parenda la katos kalamande, hakuna aliye kama wewe na hata kawepo aliye kama wewe. Lebainda soza mande igadabaye, kila kitu ni kidole chako, vyote vyatokana na wewe. Tunakushukuru sana, tunakuabudu sana, tunaliadhimisha hili jina, tunakubariki Yesu, wala hakuna aliye kama wewe na hata kawepo aliye kama wewe. In the mighty name of Jesus. Shangilie Yesu,